Maarufu Kiwanda Bubu serikalini kinafahamika, tuseme nchi nzima inafahamu kama hiki kiwanda kinaitwa Kiwanda Bubu.
Kina nini?
Kinadili na mafuta ya mawese almaarufu chikichi, ambao toka mwaka majuzi watu washafika kwangu hapa na kujionea shughuli zangu nazozifanya, japo nilikumbana na changamoto hizi za hapa na pale. Pia nashukuru serikali washawahi kunitembelea na kuona changamoto gani zinazonisumbua. Amefika kiongozi mkubwa ambao ni afisa biashara na uwezeshaji Bwana Rashidi Kilambo, kanambia, bwana, mazingira unayofanyia kazi kweli sio rafiki, tunakuomba utafute uwanja kwa nguvu yako, alafu sisi kama serikali tutajitahidi kukujengea, kukuboreshea mazingira ili mradi ufanye kazi kwa mazingira mazuri. Lakini takriban mwaka mmoja na kidogo mpaka saizi hakuna kinachoendelea, na bado nafanyia kazi mazingira yale yale ambayo bado sio rafiki. Mbaya zaidi ni pale ambapo tayari viongozi wa sehemu husika wanapofanyia kazi wanakuwa wananisumbua kila siku kwamba bwana wewe uhame, uhame, mazingira hayafai, uhame, uhame. Mimi nashindwa kuhama kwa sababu tayari niko nunua uwanja, bado mazingira sio rafiki. Hakuna mazingira ya umeme, maji bado ni changamoto, majengo pia hakuna. Kwa hiyo uwezekano wa kuhama kutoka hapa kwenda kule imekuwa bado ni changamoto kwangu. Kwa hiyo kupitia waandishi wa habari leo mmenitembelea, niwashukuru sana. Ujumbe wangu ufike kwa viongozi husika, ikiwemo waziri wa viwanda, waziri wa kilimo na waziri wa kiwanda na kilimo, waziri Mheshimiwa Bashe. Pia swala langu analifahamu hili. Kwa hiyo ajitahidi kukumbusha viongozi ambao wako chini yake kwamba yule mjasiriamali bado yuko kwenye mazingira magumu.
Alikupa maagizo Waziri Bashe?
Alitoa maagizo kwa viongozi baadhi ili waje wafike kwangu, na kweli walifika.
Viongozi wa wapi? Wa serikali au wa wizara?
Wa wizara ambao tayari alifika hapa kiongozi mkubwa ni afisa biashara, viwanda na uwezeshaji Bwana Rashidi Kilambo, na huyo ndo aliyenipa majukumu kwamba mimi nitafute uwanja, wao watahusika na ujenzi. Lakini mpaka sasa hivi hata ile hatua za awali kwamba tayari matumaini ya kujengewa yapo hakuna.
Ulipeleka taarifa?
Taarifa nimemfikishia moja kwa moja mwenyewe baada ya kununua uwanja tu ndio wa kwanza kumpa taarifa.
Akasemaje?
Akasema mpango wa serikali unaenda taratibu, swala lako tutalishughulikia. Lakini taratibu imezidi sasa, imekuwa kimya cha muda mrefu mpaka sasa hizi.
Ulimpa taarifa mnamo tangu lini mpaka sasa hivi?
Taarifa nimempa mwezi wa 3 ni tarehe 20 mwaka jana.
Mwaka gani?
Tangu agizo la waziri inapita muda gani na halijatekelezwa lile?
Tangu agizo la waziri mpaka sasa hizi ishakuwa zaidi ya mwaka na nusu.
Na ukifuatilia labda ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anakuambia nini?
Nimefuatilia ofisi ya mkuu wa mkoa, wakanambia kwamba tayari wao wanawezesha wajasiriamali ambao wapo kwenye vikundi. Sasa mimi hapa kwangu sio kikundi, mimi ndio mwenye ofisi, mwenye kiwanda. Kwa hiyo nimeshindwa kupata mkopo kwa sababu tayari inaonekana hawezi kumsaidia mtu mmoja mmoja.
Na wewe sana sana ukitaka nini zaidi waziri akusaidie?
Waziri anisaidie kuwahimiza viongozi husika waje wanisaidie ujenzi, na mimi mwenyewe kwa nguvu yangu mpaka saizi nimeanza kuandaa mashamba ili tayari ujenzi unapoendelea na shamba huko zinaendelea, basi malighafi yanatoka shamba naendelea kuzalisha na kuboresha kiwanda zaidi.
Wakumbushe wa Tanzania haya mafuta ya mawese wewe unafanyia nini baada ya kuya?
Mafuta ya mawese yana kazi kama tatu. Mafuta ya mawese ni chakula, ukiandaa kwa niaba ya chakula. Mafuta ya mawese ni malighafi ya kutengeneza sabuni. Mafuta ya mawese yanahusika kwenye uchakataji wa chakula cha mifugo.
Kwa sana sana wewe hapo unatumia kwa ajili ya nini?
Mimi nadili na sabuni na chakula cha mifugo.
Na unawasaidia wale ambao wanatengeneza sabuni kwa
Huwa nawasaidia na pia mimi mwenyewe huwa napambana. Japo mazingira yako chini zaidi.
Kuna chochote ambacho wewe kama wewe umeajiri wenzako labda?
Nimeajiri walio wengi tu. Maana mwaka juzi nilikuwa na watu 14, lakini mpaka sasa na watu zaidi ya 25. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, kama unavyojua uchumi wenyewe umekuwa kidogo shida. Kwa hiyo anapokuja hapa akijipatia riziki, basi familia inapata chochote, anayesomesha anasomesha kupitia kiofisi hiki kama mnachokiona.
Na nyie malighafi mnapata wapi?
Malighafi tunapata mtaani, tunanunua taratibu taratibu ya kununua huko huko pwani, hapa hapa pwani.
Huko huko pwani hapo. Kwa maana yake kuna watu wanawawezesha
Kuna watu nawawezesha mitaji, wanatafuta malighafi, wanaleta, tunachakata, maisha yanaendelea.
Yaani anatunyanyua tena anatugomboa. Mmoja hapo kama mimi nasomesha mtoto shule, japo mume ninao, lakini mama sikusaidiana, linajulikana hilo. Mume wangu ninayo, mume wangu ameniruhusu, nipo kwa ndugu Alifa, kweli nafanya kazi, ninachokipata bwana, hiki tununue elimu ya mtoto shule, hii tufanye nini, hii tupate kula, hii naye pala kaa ambavyo vipodozi hivi unajua tena utoke kwa wenzio pale unogeze nogeze, si ndio eh? Kwa hiyo wa baba nakuombeni ngazi za juu, muoneni sana jicho la huruma kwa huyu baba. Anapopata huyu baba ndio tumefanikiwa wetu sisi. Au mnalionaje wazazi? Kwa hiyo hiyo naombeni ngazi za chini mpaka juu kwa Mama Samia. Kilio changu, kilio chetu cha mama ni hiki. Tupate hifadhi nzuri ambao hata kama tukivaa wenzangu wenyewe wakivaa kikoba kile uongo, tunaenda wapi? Tunaenda kazini kwenye chikichi, kiwanda kikubwa, lakini vitenda kazi kwa kweli kama unavyotuona hivi, tupo juani tunajenga jenga. Kwa tunaomba jamani, Mheshimiwa Alifa, wa baba, wa mama, wa ngazi za juu, na muombeni sana hiki kilio jamani, mkifanyie kazi.
Ni mazingira yapi magumu unayokumbana nayo kwa sasa hivi katika eneo la kazi?
Kwa sasa hivi mvua, jua. Mnalionaje jua? Kazi kwenye jua ipo, ndio siri kwenye jua. Lakini sasa baba anapenda kutuozesha, lakini sasa ndo anashindwa kipato kinyewe, si unajua?
Kilichofanyika baada ya kupata ile clip, sawa, na baada ya maelekezo ya serikali juu ya kuachia huyo mtu, mimi nikatumwa na mkurugenzi wangu niende nikaone iko kiwanda, nikamwone huyo mtu. Kwa hiyo nilifika pale, na kabla kufika hapo nilifika ofisi ya SIDO mkoa hapo Pwani, na kwa sababu nao walikuwa na taarifa, kwa sababu katika michakato yote SIDO wanafikiri walikuwa wanamshauri huyo bwana. Sasa kwa vitu ambavyo vilionekana, ilionekana kuna changamoto ziko kama tatu. Ziko changamoto ambazo wewe mwenyewe kama mhusika ilitakiwa azishughulikie, na zipo changamoto ambazo kama serikali kupitia SIDO walitakiwa azishughulikie. Kwa hiyo sasa kwa upande wa eneo ilipendekezwa, kwa sababu eneo analotumia si rafiki, atafute eneo, na yeye mwenyewe akiri uwezo wa kununua eneo yeye anao. Akishapata eneo, SIDO sasa wataweza kumsaidia, kumshauri namna gani iko kiwanda akiweze kukitengeneza. Lakini kwa mara ya mwisho nafikiri SIDO alitaka kumpa kiasi fulani cha mkopo, lakini yeye jamaa akasema, alieleza kama huu mkopo wa SIDO yeye haukidhi mahitaji yake. Unaona? Sasa baada ya hapo kukawa kuna taratibu zingine zifanyike, labda kama kusajili, apewe vibali. Kwa hiyo nikamsaidia kusajili BRELA, kweli akasajili BRELA, jina la biashara. Baada ya hapo sasa hatua zingine ilitakiwa ni yeye awasiliane na SIDO mkoa waweze kumshauri namna gani afanye, yani ile michakato, pamoja na kumpa mafunzo sawa, namna ya kusindika na hatua nyingine. Sasa sijajua kwa sababu baada ya hapo yeye je, aliendelea nao SIDO au aliamua kubaki. Na mimi sijasema muda mrefu, lakini mara ya mwisho nimwambia SIDO wangeweza kwa kiasi fulani, akasema huo mkopo mimi siwezi nani, hizo fedha za SIDO ni kiasi kidogo, hazinifai mahitaji yangu, lakini nikamshauri ni vizuri uchukue uweze kuanza nao, kwa sababu ukisema labda wakupe mkopo mkubwa kuweza kukidhi kiwanda chako, yaani kwa kuanzia tu inaweza ikawa ngumu, lakini ni vema aende sambamba na maelekezo ya SIDO ili aweze kufikia huko ambako anafikia. Sasa sikuendelea tena kuweza kufanya.